Bwana, maana umwaminifu. Tamalaki Bwana mahali hapa, tamalaki. Oh Baba, nenda ukaachilie nguvu yako Bwana itembee katika neno. Uwepo wako Bwana utembee kwa njia tofauti. Nguvu yako Bwana ifanye kazi mahali hapa. Na kubariki, maana Bwana uko katikati yetu.
Yes.
Karibu Bwana, na jina lako litukuzwe. Na ni kwa jina la Yesu Baba na kuamini, sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao hawanijui majina yangu, wale wageni, mimi najulikana kama Pastor Harriet, lakini pia ni mama nikiwa nachunga kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Siko hapa tu kimakosa, wala siko hapa kwa sababu unabahatisha. Niko hapa nikiwa na uhakika wa Mungu ameniweka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda pengine unaweza sema yule anabahati, bahatishi. Niko nikijua ninachokifanya kwa sababu Mungu ameniweka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko hapa nikimwamini Mungu kwa yote, katika magumu, katika yaliyo mepesi, hata kwa magumu namwamini Mungu kwa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda tu katika maisha yangu, katika huduma yangu, toka Bwana aliponiitia nimemwona Mungu akiwa upande wangu sana. Sema amen.
Amen.
Katika huduma lazima utapambana na mambo mengi, si tambarare, utapambana na vita vikali, lakini katika yote Bwana anabaki kuitwa Mungu, ikiwa Mungu ndiye aliyekusimamisha. Mara nyingi wanasema naongea sana, na ni maandiko anasema jinyenyekeze chini ya mkono wa Bwana naye atakukuza kwa wakati wake. Amen.
Amen.
Utakapojinyenyekeza mbele za Bwana, Bwana mwenyewe atakukuza, Bwana mwenyewe atakutambulisha. Unajua unaweza tumia nguvu nyingi sana na ukaja kugundua umetumia nguvu nyingi kujitambulisha na watu hawakuelewi. Lakini kama utajinyenyekeza kwenye mkono wa Bwana, Bwana atakutambulisha pasipo kutumia nguvu. Wakati mwingine utakuta watu wanakutafuta na unawauliza, nyinyi namba yangu mwaipata wapi ama mnanifahamu vipi? Lakini kumbe nikagundua kwamba watu wanakufahamu kulingana na ile kazi uliyoitiwa, ikiwa utaifanya katika njia ya kumpendeza Mungu, ikiwa utakaa katika njia iliyo sahihi. Sihitaji kujiweka mahali nijitangaze kwamba ni nabii. Ikiwa Bwana ameniweka kama nabii, Bwana atatambulisha huo unabii.
Yes.
Sihitaji kusimama mahali nijitambulishe kwamba ni mchungaji. Mara nyingi sana kama watu watagundua, huwa si rahisi sana. Hata naweza enda mahali kwa hafla za wachungaji, ama umeenda mahali na watu wachungaji waje hapo atoke. Si kwamba sitoki, lakini mara moja moja sana huwa sijui ni kusema sitaki kule, yani ile hali ya kujigamba. Unajua kuna ile kwamba unajua watu lazima wajue mimi mchungaji, hata wasipojua na wakijua ndio iweje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Mimi huwa nasema Mungu tu atukuzwe. Kama Bwana atanitambulisha niwe mchungaji vyema, bora tu nimpendeze Mungu na bora Mungu apate kutukuzwa katika ile kazi. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati mwingine, wakati nilipokuwa sasa nimeombewa uchungaji, nilikuwa nikiona, japokuwa watu waliniita mchungaji hata kabla sijaombewa kuwa mchungaji, lakini nilikuwa nikiitwa nashtuka. Siku nyingine nikamwambia watu kisirisiri, simuwe mnaniita tu kwa jina yangu, kwani mkisema mchungaji ndio itakuwaje? Mimi huwa nafurahia ukiniita hata mama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sema hapana, si hivyo. Mwishowe nikazoea, maana nilikuwa nashtuka shtuka miaka mingi ya nyuma. Amen. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao Bwana amewaleta mahali hapa leo. Nataka nifundishe wapendwa, na naomba utege sikio lako sana kusikiza hili fundisho ambalo nitalifundisha. Nimegundua watu wengi wanang'ang'ana kutafuta baraka na wanafunga na kuomba wakitafuta baraka, lakini kuna kitu kimoja nimekigundua, kuna vitu hujavifahamu. Amen. Ukivifahamu hivyo vitu Nataka niongee kuhusu nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaongea kuhusu nguvu ya sadaka? Ni muhimu tujue Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka sadaka ina nguvu gani? Inafanya nini unapoitoa? Nimegundua kuna Wakristo ambao wanapenda sana maombi lakini hawapendi kumtolea Mungu sadaka. Nimegundua kuna Wakristo ambao wanapenda sana kumtukuza Mungu, kumsifu Bwana, lakini swala la kumtolea Mungu sadaka halimo ndani mwao. Wale wote ambao ni washirika mahali hapa, si mrahisi kufundisha hili. Wengi akiwa mchungaji sadaka, lakini ni ngumu. Nikisema ngumu ngumu kulifundisha kwa watu wengi wameweka akili ya kwamba mchungaji anasimama na kuongea sadaka ni kwamba anataka hela zao. Sio kama unanielewa? Ndio utaona kwamba wengi si wa rahisi sana, lakini kuhusu Ibrahimu na mafanikio yake yote sadaka. Yale mafanikio yalikuwa na Ibrahimu hayakuja kwa sababu yalikuwa yale, lakini kuonyesha aliyekuwa akimtoa kipimo, sadaka kwa kipimo kwamba unaenda kanisani, anasema anataka 20 ili hii kana kwa Mungu. Laiti Mungu angekufungua macho ukajua ni nguvu gani iliyoko katika sadaka, ungetoa akili zako timamu. Sema amen. Unajua kuna watu wanatoa sadaka zao lakini si kwa akili timamu. Wale ambao wanatoa kwa akili timamu wachunguze maisha yao uone vile yanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sadaka, na nitakuonyesha hii sadaka inakuwa na nguvu kukiwa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadaka ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Nataka nikuonyeshe kwamba sadaka ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Alafu nataka uwe sijui ni askari wa jirani yako ama utamwambiaje? Hapa leo mimi nitakuwa natembea mwenyewe, nikikuona naona unasinzia napita tu nikwambie hello, vipi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ina nguvu sana katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Kuna ulimwengu wa roho upande wa Mungu ama upande wa nuru, na kuna ulimwengu wa roho upande wa giza. Hizi zote pande mbili ziko kwenye roho, na hizi zote huwa zinatumia sadaka. Upande wa Mungu wanatumia sadaka na upande wa pepo wanatumia sadaka. Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu anatumia sadaka lakini pepo pia anatumia sadaka? Ndio maana nimekuambia sadaka ina kazi kubwa sana. Mara nyingi unapoona shetani anakutesa, Wakati mwingine anakutesa kwa uhalali, kwa sababu utakuta kwamba matatizo ambayo unayapata yametokana labda na upande wa giza. Kuna nguvu za giza, lakini zile nguvu za giza hazikuamrishwa bure. Ndio unaweza mtu ameenda hata kwa mizimu, ameenda hata kwa mganga, ameenda mizimuni na anatamkia ukoo mzima ushikwe na wazimu. Anatamka pale maneno, anatoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, anatamka maneno vile sadaka itafanya kazi katika ulimwengu wa giza. Anatoa sadaka alafu anasema sadaka hii naitoa, na sadaka hii jinsi ambavyo naitoa, nataka ukoo wa fulani wote waangamie kwa kichaa. Nataka familia fulani, kama kuna wadada pale, wasiolewe wote. Nataka familia fulani wote wao wako pale wasome, lakini wasipate kazi. Kwa hivyo utakuta sadaka inatolewa, lakini kuna maneno yanatamkwa katika ile sadaka. Basi inaweza kaa miaka mingi, lakini utakuja kukuta yale maneno ama ile sadaka ilipotolewa, ilitolewa hata wewe hujazaliwa. Sasa umezaliwa wewe katika ile familia, umekuwa mtu mzima, umekuwa binti pale, umesoma, umemaliza, lakini hakuna mtu ambaye anakuja angalau kukuongelesha mawili matatu ya kwamba mtengeneze maisha. Unajiuliza kwa sababu si mzuri, labda mimi mrembo, sasa labda ukiangalia una sifa zote za urembo, umeumbika, ukivaa nguo inaingia mahali pake. Lakini kwa nini hili linatendeka? Kwa sababu kuna matamshi yalitamkwa kupitia sadaka. Sadaka ilitolewa na ikatamkiwa maneno, na hiyo maneno inafanya kazi leo, maana ilitamkwa tangu wewe ukiwa mdogo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo ni ulimwengu wa giza. Manake ile sadaka inapotolewa inaamurisha maroho kuingia kazini. Mtu anapokwenda katika ulimwengu wa giza na anapotoa sadaka, anazungumza maneno, yale maneno atakayotamka yanaamurisha maroho kuingia kazini, kuwa active kwa ajili ya kutesa ule ukoo, kwa ajili ya kumtesa fulani, kwa ajili ya kumhangaisha mama yule, kwa ajili ya kumhangaisha kijana yule. Kwa hiyo utakuta yale maroho yana nguvu kabisa na yanafanya kazi kabisa kwa kujiamini, kwa sababu kuna sadaka imetolewa, na katika hayo nyuma ya hiyo sadaka kuna maneno yametamkwa kwamba itendeke hivi, na yale maroho yanaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vivyo hivyo tukiingia katika ulimwengu wa roho, upande wa nuru, upande wa Mungu, tunapokwenda na kutoa sadaka, tunamwamrisha Roho Mtakatifu kuingia kazini. Sadaka ina uwezo wa kuona kesho yako ukiwa leo. Sadaka ina uwezo wa kuona miaka 10 ijayo wewe ni nani ukiwa leo. Kwa hiyo tunapoitoa tumemwagiza Roho Mtakatifu kabisa. Ni sawasawa umeingia ama umetuma uko mahali fulani, alafu unataka parcel yako uko Nairobi, nataka parcel yako ingie ifike wapi? Ifike Malindi, si ndio? Kuna nini? Kuna vitu huwa inalipwa pale, kuna pesa inapeanwa. Unapolipia hiyo parcel yako utaikuta huko. Ukifika pale kuna mambo mengi, yani wewe fulani wa fulani ndio hii, chukua. Haulizwi maneno mengi kwa sababu kuna kitu kimepeanwa. Kwa hivyo waliotuma wametuma na wanahakikisha wanafuatilia mpaka waone mzigo wako umeupata. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu wakati unapotoa sadaka yako anahakikisha kile umekitolea sadaka, anahakikisha mpaka kinatimia. Vivyo hivyo pepo pia, wakati wale ambao wanaenda katika ulimwengu wa giza wanapotoa, yale maroho yanahakikisha ombi lako ambalo umeliomba pale kupitia sadaka walizokuitisha, wanahakikisha kwamba wanaifanya hiyo kazi na inafanyika vizuri. Lakini bahati mbaya zaidi, wengi hawajui maana ya sadaka. Ndio utakuta hao ni umuhimu hata wa kuingia nyumba ya Mungu akiwa na sadaka. Unaweza kupata mtu hata hizi kwa hizi sadaka, nitakueleza.
Hiari. Mtu amekuja na 100 mfano, halafu anamwambia yule mweka hazina, nimeangusha 100 pale, hakikisha basi unanipatia 80, maana sadaka ni 20, ndio hiyo 80 irudi nayo. Kuna mtu amelipa ng'ombe mbili kwa ajili wewe. Kuna mtu amepeana sadaka zake kiwango cha juu, pesa nyingi, ili mradi tu wewe ahakikishe hauinuki, uko pale pale. Kuna mtu yuko tayari amalize mfugo wake wote kwa kutoa sadaka katika ulimwengu wa giza, ahakikishe wewe hakuna mahali unaenda kimaisha. Halafu wewe bahati mbaya, wewe sasa ambaye ndio umelipiwa sadaka zote ndio unamzaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi hata kama chunguza tu mwenyewe, wale Wakristo wameshika dini vizuri na wale ambao hawajaokoka, ukiwaangalia ni kina nani wamebarikiwa. Piga tu picha, mwenye hajaokoka na mwenye ameshika Mungu vizuri, yaani hata akiongea tu, akikanyaga moja mbili ya tatu ashaongea lugha. Mwambie nisaidie na 500 kama atakwambia nayo. Maana wamejawa sana, sijui niseme ni wokovu ama ni Mungu, kuliko kumtolea huyo Mungu. Shetani mwenyewe, wale ambao hawajaokoka hawana msamaha, yaani wale watu hawachezi. Unaweza kuona wameenda mizimuni na wameambiwa hapa, ili mambo yako yawe sawa, una ng'ombe ngapi? Na ng'ombe 10, zilete zote. So nataka hii kitendeke, nataka itendeke, basi lete. Mtu anakusanya anasema, wacha nirudi, hata kama tarudi zero, lakini nijue hiki kitafanyika. Na utaanza kuona kwamba wale watu ambao wako kule hawajamjua Mungu, vitu vinatendeka, ama kama ni kutesa, wanatesa vizuri. Kwa nini wewe unaenda mbele za Mungu unamwambia Bwana, ondoa basi vifungo hivi, ondoa basi, lakini mwenyewe akikuangalia una mzaha hata katika kumtolea Mungu, wakati aliyekuweka hapo hakufanya mzaha kule kwa pepo. Soma nami katika kitabu cha Matendo 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitasoma Matendo 10 mstari wa kwanza, anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tumtazame huyu mtu ambaye anaitwa Kornelio. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni mtu mtaua, mchaji Mungu, yeye pamoja na nyumba yake. Hakuachia hapo, anasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Alikuwa akifanya nini? Hebu soma huo mstari wa pili. Soma hiyo pili, hiyo mstari wa pili.
Na mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndio.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Tosha. Anasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Sasa hapa nataka tufundishane kitu.
Yes.
Leo nataka nikufundishe kitu, uwe makini sana. Sadaka yoyote hapa imetuonyesha kwamba alikuwa mtu wa kupeana sadaka nyingi. Ina maana kama ni nyingi hazijahesabiwa, ina maana zilikuwa hazihesabiki. Kwa sababu Biblia inasema kwamba akatokewa na malaika.
Yes.
Na malaika kwa nini anakuja kwa Kornelio? Maandiko yanasema kwamba malaika alikuja akamwambia, sala zako, sadaka zako, maombi yako yamefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana.
Yes.
Mpaka Mungu anatuma malaika aje kwa Kornelio ilikuwa si kazi ndogo. Mpaka Mungu atume malaika kwako si rahisi, mpendwa.
Amen.
Mara nyingi sisi tumekuwa watu wa kuhesabu, nilitoa tayari, nilifanya hivi, kwa hivyo wengine wafanye. Si hivyo. Maandiko yanasema kwamba Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Bwana daima. Manake ni hii, alikuwa akipeana sadaka nyingi, alafu nyuma ya sadaka alikuwa kuna maombi anaomba. Wengi, ndio maana nimesema kuna watu wengi wamejaa maombi lakini hawana kutoa sadaka. Kama kuna kitu ambacho ukifahamu leo na kiwe kwako na ukiweke katika mstari wa mbele, omba sawa, lakini hakikisha sadaka. Ngoja nikwambie, shetani anaweza akazima maombi yako, lakini hawezi kuzima sadaka, hawezi kuondoa sadaka ulizozitoa. Nataka nikwambie, ukiwa mwombaji sana, chunga. Shetani ana uwezo wa kuzima maombi yako, lakini hawezi kuondoa sadaka ulizoziweka mbele za Bwana. Kwa hiyo sadaka, maombi yana nguvu, lakini sadaka ina nguvu zaidi ya maombi. Sijui kama unanielewa.
Yes.
Maombi yana nguvu sana, lakini sadaka ina nguvu zaidi. Ndio maana nimekuambia kwamba shetani anaweza akakufungia anga ukashindwa hata kuomba, lakini hawezi kuiondoa sadaka uliyoiweka mbele za Bwana.
Amen.
Biblia inasema kwamba alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, halafu nyuma ya kutoa sadaka alikuwa anaachilia maombi, na maombi, sala zake, maombi. Bwana Yesu asifiwe, yakawa amekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sasa ni hivi, sadaka yoyote ambayo utaipeana na hakuna chochote ulichotamka kwa hiyo sadaka, inakuwa kama mchango, haileti majibu. Sio kama unanielewa. Kama mimi nikasema leo nasikia nimtolee Bwana shilingi 10,000 na ukatoa hiyo 10,000, lakini hakuna neno umetamka kwenye hiyo sadaka, hiyo inakuwa kama mchango wa wengine wanaochangiwa kule nje. Haina majibu yoyote. Chochote ambacho utakifanya kama sadaka, hakuna sadaka nyingi ambazo zimetolewa kama zikutolewa sadaka. Kuna mtu ananielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimegundua watu wametoa sadaka, lakini wenyewe wanajihesabia kwamba wametoa sadaka, wametoa michango. Kwa sababu walitoa sadaka pasipo neno, walitoa sadaka pasipo kunena. Ukienda katika ulimwengu wa giza, ukienda kwa wale walienda mizimuni, mimi nishaenda. Usiniulize lini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nitakujibu, nilienda nikiwa mdogo. Mamangu ndio alikuwa anaongea na mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa mdogo sana, hata nilikuwa sijaanza shule, lakini nakumbuka mamangu alikuwa ameenda kuongea maneno yake kwa sababu mbuzi zake zilikuwa zinaibwa. Kwa hivyo mimi nilijua kumbe wanaongea maneno. Yaani anapeana, alipeana kwanza, baada ya kupeana akaamua haya, zungumza na wakubwa, na akawaambia vile anataka vifanyike. Halafu mwisho akaondoka. Na ile sadaka na yale maneno ambayo yametamkwa yakaanza kufanya kazi. Ndio sadaka sadaka.
Na siku nashuhudia watu wa mwaka mzima na kitabu wasome, lakini malipo hakuna. Ndio hata ndio tunangojea ngojea ndio tuone kama tutafanya vipi. Anajitokeza mtu anasema mimi si unipatie yule msichana na simama yeye. Lakini kumbuka kuna siku moja nilipeana 600 nikasema Bwana, watoto wangu watasoma kwa haya mawe.
Amen.
Na hiyo sadaka inafanya kazi mpaka sasa. Na siku moja nikatoa sadaka akamwambia Bwana, nataka isimamie sadaka nyingine ile ya kusoma. Hii ni kwa ajili ya watu wangu. Yaani nataka hao watoto wawe watu wa kuongoza. Yaani nataka uachilie akili na ufahamu. Acha nikwambie hivyo. Hapa hawa kuombea kila wakati. Mara nyingi nataka kuombea wageni, sina time ya kujiombea. Lakini nikagundua kuna kitu kimoja nilifanya, nikamwambia Bwana, hii sadaka kwa ajili ya wasome, hii sadaka kwa ajili nasimamia masomo yao, kufanikiwa kwao. Kwa hivyo nilipeana, nikatamka, kwa hivyo haiwi changizo, inakuwa sadaka. Ndio maana nimekuambia chochote ambacho utakitoa na hakina neno ambalo umetamka inakuwa kama mchango. Sasa wewe kaa hapo ukingoja majibu, nalitoa sadaka na msubiri Mungu atende. Ulitoa mchango. Sema amen.
Amen.
Ni wangapi ambao hata Bwana anapowaitisha sadaka, ile sadaka huinenea maneno wakamwita Bwana? Ni wangapi? Hakuna hata mmoja, kila mmoja sha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata pale tuongee tu, siku na kwa waganga. Ulipokuwa kumaanisha sasa hizi umeokoka, lakini ulipokuwa hujaokoka ulikwenda unataka hata chale wewe simulia kwa waganga. Fanya mambo wanatolewa kitu kwa wachawi ama kwa waganga mpaka upeane alafu kwa ajili ya maisha yako. Ingia kazini haraka kwa sababu ingia kazini haraka kwa sababu nataka chuma. Sadaka yangu ndio hii. Ingia kazini Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka isimame mahali fulani. Na uwezo nikasimama nikajitolea kwa kufadhili na mtu. Nasimama mtu kusimamia mtu haimaanishi yeye naye aje. Fadhili mtu, ninatengeneza njia watoto wangu
Amen.
natengeneza njia ni sadaka nimepeana. Kuna ambao jamii watasababisha jambo kwa sababu nikaenda jambo kuna hata Bwana Yesu, lakini kikaja kikaonekana kwa watoto wako. Bwana Yesu sasa utakuja utakiona. Kwa hiyo lazima mpendwa, sadaka yote ambayo utaipeana kwa Bwana isiwe changizo, iwe sadaka ambayo nyuma yake utazungumza neno, utazungumza maneno, utatamka jambo, utatamka kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Na ndio nimesema ya kwamba hapo ndipo mara nyingi tumefeli. Tumefeli mara nyingi upande wa sadaka kwa njia hii, kwa sababu hatujaelewa. Kitambo tulikuwa tukiangaza tukiwa watoto tu, tushaanza kupata ufahamu. Ulikuwa ukiona shilingi imeangushwa kwenye barabara hauokoti, unaambiwa hiyo sijui ukiokota utashikwa na majipu. Lakini mbona majipu? Lakini nikaja nikagundua kwamba si hivyo tu, kuna matamko huwa yanatamkwa kwenye ile pesa. Kwa hivyo lile litakalotamkwa pale ndo lina nguvu ya kufanya hayo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo hakikisha kwamba chochote ambacho unakifanya, sadaka yote ambayo unaitoa haiwi kama mchango, inakuwa kama sadaka. Usije ukawa unangoja majibu wakati wewe ulitoa kama mchango. Usitoe pasipo ufahamu, pata ufahamu. Nataka nikuonyeshe baadhi ya sadaka. Nimekwambia kwamba nguvu ya sadaka inavyofanya kazi, inafanya kazi, sadaka inafanya kazi ikiwa kuna neno ama kuna kitu kimetamkwa katika ile sadaka, aidha ni kwa upande wa Mungu ama ni upande ule mwingine wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitakuonyesha pia kuna baadhi ya sadaka ambazo inawezekana wewe uko mahali hapa na ulitoa sadaka yako na unatazamia kuona baraka na haujaziona. Inawezekana unasema, mimi nilitoa sadaka sijaona. Lakini je, ile sadaka uliyoitoa ilikuwa sadaka ya aina gani? Kwa sababu katika maandiko kila sadaka ina kazi yake. Usije ikawa unatazamia majibu mahali ambapo hiyo sadaka haipeani majibu hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila sadaka ina kazi yake. Na ni lazima ufahamu wapendwa, kama utazifahamu hizi sadaka na utaelewa na utaanza kutembea na kufanya, ngoja nikwambie, utaanza kumwona Mungu kwa ukubwa sana. Kanisa la leo limekuwa maskini kwa sababu wameacha kumtolea Mungu. Nyakati za Biblia, kanisa la nyakati hizo, ulikuwa ukiingia hapo kila kitu kinapatikana, hata dhahabu zinapatikana. Kwa sababu watu walikuwa wanatoa kwa uelewa, tena wanatoa wakijua wanayemtolea ni Wa Mungu, mfalme, nafikiri anasema hawezi kuingia ibada ambayo haijamgharimu. Jaribu kutoa na kwa sababu anamshangaa mfalme wa, anasema hapana, siingia ibada kwa ambayo haijanigharimu. Siwezi kuingia kwenye naabudu kutoka sifa na sifu ambayo anasema hiyo ibada haijakuwa yangu. Daudi anasema haikuwa ibada kwangu, haigharimu. Huyo ambaye lakini Daudi si maskini. Watu walikuwa wakienda kumtolea Mungu sadaka kwa akili zao timamu, kwa heshima zote. Daudi kwa maskini, ila kwa maskini kwa sababu kanisa leo chango zaidi ni ngumu hata 20,000 watu wataka kufanya simame hapa leo itatoka mbili kwa sababu sadaka zinafungua zina. Tukisema tuna mchango hatutafikisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana kazi, biashara kweli si lakini watu muelewa Mungu, kuna mambo makuu yataanza kutendeka. Kimama si kwa sababu amefanikiwa. Kila mmoja afunguliwa milango, kila mmoja na biashara, kila mmoja na kazi. Kwa hivyo tukiitisha mwingine anasema mimi peke yangu nitatoa 50,000, anasema mimi peke yangu niachieni 100,000. Nitoe mfano tu katika ile sherehe iliyofanyika ya kumshukuru Mungu mwaka jana. Mtu mmoja pekee yake alisimama alisema 2,000 kwa pesa yangu mwenyewe. Akasema niseme ile tu rahisi rahisi, niseme mfano, tuseme labda alitumia milioni 9 ama milioni 10 mfano, sema ni hiyo, maana anajua mwenyewe, maana sijamuuliza, lakini mwenyewe alitumia mfano milioni 10, halafu kumepatikana watu 100 ambao wamefunguliwa milango, wamekuwa kama yeye. Je, kanisa lilikuwa maskini? Kanisa haliwezi kuwa maskini kwa sababu kila mmoja ana nafasi ya kufanya. Lakini leo hii tunaweza tutafute mchango 10,000 labda ikawa ngumu.
Wale ambao wako mle katika ulimwengu wa giza, mtu ako tayari auwe watu basi zima, akijua kutoka pale anaenda kuwa milionea. Ni sadaka si ametoa katika ulimwengu wa giza, si ndio? Ametoa sadaka ya kuua wengine katika giza. Akitoka pale anasema yule. Lakini kuna sadaka mahali alitoa na kanena maneno, na hiyo sadaka inamfanyia kazi upande huo wengine. Ijapokuwa huo upande wa giza mwishowe ina majuto. Unajua watu wa upande wa giza walikopi hizi vitu kwenye roho. Unajua hizi vyote vinatokana na Mungu, lakini wao wamevigeuza tena wamevifanya kuwa vyao, na Wakristo walio nao wameomba, lakini hakuna chochote. Biblia inasema kukopesha wala hutakopesha. Swali, huna deni. Kama huna deni, hivi kama una kila mwezi sukuma jana alikopa mpaka sukuma. Tumshike tupeleke jela. Maana yaani aibu wadhalilishwa. Wengine ni sisi watu wa kubadilisha. Kama ingelikuwa ongea sadaka aifla tuzijue sadaka hii ni gani na sadaka hii ni gani. Nataka nikuonyeshe kazi chache sadaka na kuonyesha kazi chache sadaka tunatoa. Kazi yake ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya kwanza, kuna sadaka ambayo hata hapa tushaitoa leo, tumetoa sadaka mbili. Kuna sadaka moja inaitwa fungu la kumi, tithe. Kazi ya tithe ama kazi ya fungu la kumi ni kuachilia ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu la kumi ukisoma katika kitabu cha Malaki 3, Malaki 3:10 hadi 11 utapata pale pia hufungua madirisha ya mbinguni yakawa wazi, wala si milango. Unajua kuna sadaka za milango na madirisha. Kati ya mlango na dirisha ni gani ambao huwa unamwaga, unamimina zaidi ama ni mpana zaidi? Mlango na dirisha ni kipi ambacho ni kipana? Kati ya mlango na dirisha ni kipi ni kipana ama ni kikubwa? Ni mlango. Sasa fungu la kumi nataka nikuonyeshe kwamba ni sadaka za dirisha. Fungu la kumi ni sadaka za dirisha, kama Malaki alivyosema. Mtu asome haraka haraka, nitaenda haraka haraka tuzimalize. Tunamaliza, sitachukua muda mrefu kwa sababu nasema na kufundisha. Malaki, tumishi nisomee hapo Malaki 3:10 hadi 11. Malaki 3 mstari wa 10, 11. Usipeleke, letee hapa tu hiyo chupa.
Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 hadi 11. Nitasoma.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesema 10% au hiyo 10%. Kucheleweshewa mshahara, kufanya kazi na usilipwe kabisa. Hakuna ulinzi. Nitamkemea yeye alaye, mizabibu yenu haitapungutisha matunda. Inamaanisha kwamba hakutakuwa na uharibifu katika kazi yako kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu ya ile sadaka ya 10% ambayo unaitoa inahakikisha inaweka ulinzi pale kazini. Inahakikisha mshahara wako kama unalipwa 30,000, inahakikisha kabisa haupungui. Maana kuna mwingine ameambiwa ni 30 jina tu, lakini ikifika mwisho wa mwezi anaweza pewa 10,000 na ambayo nyingine angoje. Lakini anasema haitapungutisha matunda. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata acha udhulumike, hata acha kwamba mshahara wako upungue, lakini atahakikisha kwamba mshahara unabaki ule ule 30. Maana umeulinda. Na hapo ndio kuna siri kubwa ya ulinzi. Watu wengi wanaona, wanalalamika, hawafanikiwi kazini, hawafanikiwi kwenye biashara kwa sababu hawalindi, hakuna ulinzi. Halafu kuna yule ambaye yuko hivi, kuna yule Mungu la kwa sababu ya kwa ule mshahara, lakini kwa sasa utakuwa kazi kwenye mifuko hali ya hiari. Sadaka ya hiari, kazi ya sadaka ya hiari ni kujenga ushirika wako wewe Mungu pamoja na wenzako. Kazi ya sadaka ya hiari inajenga ushirika wako wewe na Mungu na wenzako. Na ndio maana tunasema tunakuita mshirika kama unashirikiana. Mshirika ambaye tukisema tuko na mchango hapa kujenga kanisa hayumo. Mshirika ambaye tukimwambia basi jamani tunataka kununua kiti hataki hata kusikia. Huyo si mshirika. Maana mshirika ni yule anayeshirikiana na wenzake. Na kama wewe utashirikiana na wenzako, basi unajenga ushirika wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unajenga ushirika wako na Mungu. Kwa hiyo Yesu asifiwe sana. Ili watu hata tukiwa mahali umepatikana shida, tunajua huyo ni mshirika wetu. Na kama sisi tunajua, ina maana hata Mungu anafahamu ya kwamba huyo ni mshirika, kwa sababu ana ushirika na wengine na ana ushirika na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka hiari ni sadaka ambayo inasimamia kwa ushirika, inajenga ushirika wako na wengine pamoja na Mungu. Sadaka inaitwa sadaka ya upendo. Sadaka hii hufufua karama za rohoni pia mwili. Sadaka hii ya upendo kazi yake ni kufufua karama za rohoni na hata mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika Matendo 9 haraka haraka, Matendo 9:36. Kazi ya sadaka ya upendo. Nataka nikuonyeshe kila sadaka na kazi yake, usije ukachanganyikiwa ukasema nilitoa upendo na nangoja nilindwe, silindwi. Walindwa vipi na kazi ya upendo si kulinda? Usije ukawa umetoa zaka ukasema nataka nifanikiwe niwe na majumba na sadaka. Kwa kila sadaka ina maana yake, ina kazi yake. Nimesema nitaeleza ziko nyingi sana.
Matendo
Matendo
9
9:6.
mstari 36. Na mtu mmoja alikuwa yaani mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema alizozitoa. Na mwanamke mmoja alikuwepo jina yake ni Dorkasi. Ya mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Siku zile kuwa alipokwisha kumweka orofani. Kwa mji ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kazi ya sadaka ya upendo, sadaka ya upendo ni ambayo tumeisoma.
Yes.
Kazi yake ni kufufua karama za rohoni pamoja na mwili. Kwa nini karama za rohoni? Ukirudi katika kile kitabu cha Matendo tulichosoma 10, ambapo tunapata habari za Kornelio. Baada ya kuongeleshwa na malaika alisema peleka tu wapi? Ni Yafa,
Yafa kamwita Petro.
ili akakutane na Petro. Na maandiko yanasema kwamba alipopeleka Petro alikuja mpaka nyumba ya Kornelio. Petro alipokanyaga pale, kilichomshangaza Petro ni hiki. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa mahali pale, Kornelio pamoja na nyumba yake yote wakajazwa, wakaongea kwa lugha. Si eti ni watu. Unajua huyu Kornelio hata hatuambiwi kwamba alikuwa anaabudu kanisa gani. Huyu Kornelio ndio yule askari aliyemuua Yesu. Wokovu aliopata tu akiwa pale pale ndani. Kwa sababu gani? Yeye ndiye alihusika. Wakati ule sasa wameshamtundika Yesu amekufa pale, na kuna jambo akasema hakika huyu alikuwa na wokovu. Hakuna kuombea toba. Ile tu kutambua kumbe tayari kuna wokovu iliingia, yaani kuna kiliingia ndani mwake.
Yaani hata hawa nao wanaongea na lugha hawa. Yaani hata huyu muuaji anaongea na lugha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kwamba alifufuka, zile sadaka alizokuwa akizitoa, maandiko yanasema kwamba alikuwa akipeana watu sadaka nyingi, kwamba ziliweza kufufua karama ndani yake.
Amen.
Halafu mwili, hapa tumesoma Tabitha, maandiko yanasema kwamba alikuwa akipeana sadaka kwa watu, akishonea wajane kama sadaka na kumwomba Mungu. Na maandiko yanasema kwamba alipokufa, Biblia inasema kwamba watu wenyewe wakasema huyu mtu hastahili kufa. Ndiyo amekufa, lakini hatujaona mtu kama huyu, yale ambayo anatufanyia. Wakaenda kumfuata Petro, Petro akaja kukuta amekwisha oshwa tayari, wamemweka orofani. Maandiko yanasema kwamba akawatoa watu nje, na alipofika pale akamuita akamwambia, Tabitha, mtu kama wewe wa maana sana, ambao umewavesha watu, umetoa sadaka zako kwa kuwavesha watu, haustahili kufa, hebu simama. Maandiko yanasema kwamba Tabitha akafufuka kutoka wafu akaketi na akaanza kuzungumza na Petro.
Amen.
Kilichofufua nini? Sadaka inayoitwa ya upendo aliyokuwa akipeana kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ni kwamba sadaka yako leo inaweza mleta malaika. Sadaka yako inaweza ikakufufua hata kazini kwako. Sadaka yako inaweza ikafufua ndoa yako. Sadaka yako inaweza kufufua biashara yako. Kwa sababu tumesema kazi ya hiyo sadaka ni kufufua karama za rohoni na hata mwili. Na hata kama kuna kitu kimekufa kinaweza fufuka kupitia sadaka. Je, kile unachofanya kinaweza kukaleta ufufuo? Sadaka ya upendo hautoi kwa kushurutishwa, unatoa kwa hiari yako mwenyewe, kwa moyo wako na kwa kupenda kwako. Unasema mimi naenda kanisani na naenda kununua spika, naenda kanisani na naenda kununua viti. Sio kwamba mchungaji amekuongelesha, wewe mwenyewe umejipanga ukajifikiria kwamba wacha nimtolee Mungu hii. Hiyo inaitwa upendo. Unapotoa rinda yako na kubariki mwingine ni upendo.
Amen.
Hiyo inaitwa sadaka ya upendo. Sadaka ya upendo inapewa mtu yoyote, aidha uilete kanisani, ni ya kanisani, ama nimesikia kwamba ninunue kitu nibariki mtu, hiyo inaitwa upendo. Na hizo ndio sadaka ambazo huwa zinaleta matunda, zinaleta mibaraka. Maana ni sadaka ambazo haukufanya kwa kushurutishwa, ulifanya kwa akili zako timamu na kwa hiari, na kwa sababu umefanya kwa moyo wako ukijua unachokifanya, huwa kinafungua milango iliyofungika. Mimi nimemwona Bwana kwa maisha yangu kupitia sadaka. Huo ndio kweli wa mambo. Nimemwona Mungu kwa mambo mengi kupitia sadaka. Mimi kuna wakati hata nilikuwa nikiacha nikikaa siku mbili bila kutoa sadaka nakosa amani. Hata kama sina pesa naangalia ni kitu gani ambacho kiko nyumbani mwangu naweza nikakipeana kama sadaka. Naweza nikaenda nikachukua, kuna shopping ya chakula nimefanya nikajikuta nimeichukua hiyo shopping yote nimeipeana yote. Mimi najua. Na hivyo ndivyo huwa wanafanya. Najikuta nimepeana shopping yote mpaka nianze kununua tena mfuko wa unga. Nimenunua chakula kingi kwa pamoja. Kila kitu, kama ni sukari, kama ni mchele, kama nini nimeweka pale, kila jikuta nimepeana vyote, nianze kununua moja moja. Lakini ngoja nikwambie, hakuna siku nililala njaa, kwa sababu mimi ninakwambia, naongea chenye nakijua. Kuna siku nafikiri ni wiki mbili zilizopita, nilifanya shopping ya chakula, nilinunua pale Naivas na nikajikuta nimepeana yote yote, hata robo sukari hakuna. Nikasema mpaka watu wanashangaa sema, yaani wewe basi. Kuna msichana pale sema, yaani umepeana hizo vitu vyote hata hakuna chochote hapo. Umepeana yote. Nasema oh, vyote vimeenda. Sawa, mwacha tumwamini Mungu.
Amen.
Nilipofanya hivyo, ngoja nikwambie, kesho yake niliona tukutuku ikiingia kwa nyumba yangu imebeba bandali la unga wa sima, mchele, tena si ule mchele ule wa kupika wa kuvurujika, ule mchele mzuri. Vitu vimepakiwa pale, lakini nilikuwa nimepeana vyote na Mungu akaachilia vingi zaidi ya vile nilivyopeana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inaitwa sadaka ya upendo. Nilipeana si kwa kushurutishwa, si kwa sababu Mungu alinitokea kwenye ndoto. Nilipeana kwa akili zangu timamu nikijua na bariki. Hakuna mtu ananiambia bariki ama niliota ndoto, kwa sababu wengine utaona wamekuja kutoa sadaka, Kwa sababu ameota ndoto. Sijaota ndoto, nimepeana mwenyewe kwa akili zangu. Kuna siku bwanangu ameagiza materials ziletwe kule Nairobi za vitenge. Kaleta tu vitenge vingi sana vikaja. Nikachukua vingine nikashona, nilichukua sijui viwili vitatu nikashona. Vingine vilikuwa pale. Nikaanza kupeana kimoja baada ya kingine. Kwa akili zangu timamu, sijaoteshwa, sio kusema amepata ndoto mtumishi. Hapana, sijapata ndoto. Kwa akili zangu na kwa moyo wangu wa kupenda nikaanza kupeana moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Amen.
Nikagundua nilipopeana kitenge, inawezekana vile vitenge labda vikifika Malindi ni 2000 huwa wanauza kule. Pengine Nairobi wananunua chini ya hiyo. Nikaja kugundua nikapata nguo ambazo ni za bei ghali zaidi kushinda ile kitenge.
Amen.
Hivyo ndio huwa Mungu anafanya. Kuna siku nikachukua friji yangu kama sadaka nikaipeana kwa mtu. Nilipopeana hiyo friji kama sadaka, haikumaliza wiki mbili nikapata friji kubwa zaidi ya hiyo. Mtu naye amenunua yake, anasema nakusamani, nasikia nikubariki. Maana kwa akili zangu timamu nilichukua nikasema nakubariki, chukua. Naye Mungu akagusa mtu kwa akili zake timamu, akachukua friji kubwa akaileta, akasema nimekubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hivi ninavyokuambia sijui ziko ngapi, kwa sababu pale kazini kwangu, pale kwa biashara kuna hiyo kubwa niliyobarikiwa, kukaja nyingine akaguswa mwingine, nyingine mpya iko pale ndio ifanye kazi.
Amen.
Sasa nikawa sina nyumbani, sina nyingine nimebariki, sina nyumbani. Ile nafikiria fikiria labda nitanunua, akaguswa mtu, nashtukia tukutuku inaingia, ni nini? Tumetumwa tulete fridge. Mama tu akasema, akapiga simu, nimetuma hapo, tukutuku amefika, uletewe fridge. Nikasema ninaiona ndio yeye. Akasema basi barikiwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadaka ya upendo hufungua milango. Sadaka ya upendo hufungua karama, hufufua hata biashara iliyokufa.
Amen.
Biashara yangu na kuna wakati ilikuwa imefikia mahali hata nataka kuifunga, lakini ndio nikasema hapana, mimi Mungu si wa kushindwa. Na nilipoijua siri, ngoja nikwambie, ninamuona Mungu. Wale ambao tunaomba sote, kina Maketina, kina Madam Rachel wanajua na washuhudia, Mungu yupo na anafanya. Na nilimwambia Bwana, ile si duka tu, nataka iwe wholesale. Iwe watu wananunua vitu kutoka kwangu, wananunua wakienda kuuza kwa maduka yao.
Amen.
Na ngoja nikwambie, hapo ndio tunaenda. Hapo ndio tunaenda, kwa sababu sasa hata ukifika mwenyewe utashangaa. Na ile inafanyika pale, si kwamba labda ninaenda nachukua naongeza pesa. Mwambie hapana, kile kiko pale ndio kitazalia na hicho hicho kiko hapa. Na hivyo ndio imetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambatanisha maombi yako na sadaka unazitoa. Sadaka unazozitoa hakikisha nyuma kuna neno unatamka. Ya mwisho, usione haraka haraka nimemaliza ili uielewe, sitaki nikuache mataani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kuna sadaka zingine ambazo alitoa Hezekia. Ni Hezekia manani yule aliyeugua akawa katika hatari ya kufa, Hezekia.
Ezekiel.
Biblia inasema kwamba kuna vitu alikuwa amefanya nyumba ya Bwana, kuna vitu alikuwa amefanya. Wakati anapokea habari ya kifo, maandiko yanasema kwamba aligeuza uso wake akamkumbusha Bwana, angalia yale ambayo nimeyafanya, nimefanya hiki, nikatoa hiki, nikatoa hiki, nikatoa hiki, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Baada ya kumwonyesha Bwana yale ambayo ameyatenda, sadaka alizozifanya, hata kwa kujitoa yeye mwenyewe kama sadaka, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuongezea miaka tena ya kuishi 15. Nilikuwa nakuonyesha nguvu ya sadaka inavyofanya kazi. Kama inaweza sitisha mauti, imeachiliwa na sadaka imesitisha ya kwamba hutokufa na kuongezea miaka 15 kwa zile sadaka zako. Twende sadaka ya shukrani. Sitasoma hapo, lakini nitakupatia kitabu Luka 17:1 hadi 19. Tunapata sadaka inaitwa shukrani. Sadaka ya shukrani kazi yake hukuepusha na mtego iwapo shetani ameweka ama amekutega, inakuepusha. Pia namba 2, hiyo sadaka ya shukrani inamfanya Mungu, unaposhukuru inamfanya Mungu kukufanyia mambo mengine zaidi ya yale amekutendea. Unaposhukuru, Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia inampa nguvu Mungu ya kukutendea jambo lingine, kwa sababu akishakutendea ukirudi ukishukuru, unampa nguvu ya kukufanyia zaidi. Mara nyingi hapa kuna watu wameombewa, kuna watu wameomba na Mungu amewatendea. Kuna watu ambao wametendewa miujiza. Kuna watu ambao wameombewa na mambo makubwa yametendeka. Lakini hata kule kurudi, usitoe basi hiyo sadaka kwa sababu si unataka kula yote, kula mwenyewe. Lakini uje useme nasimama jamani, sina cha kupeana, lakini nimesimama kuja kushukuru kwamba Mungu nilimuomba, alikuwa analia juu ya hiki na amenitendea. Mungu akiwa haoni moyo wa shukrani kwako, atakutendea hivi, hutamshukuru, utapatikana na lengine, na ile lengine likikupata utaenda kwake na atakuangalia, kwa sababu ndani yako hauna moyo wa kushukuru. Luka 17:10 hadi 19 inazungumza watu 10 wenye ukoma walioponywa, 9 walienda, mmoja tena yule mmoja naye hakuwa ni mwenyeji, alikuwa mgeni, maana alikuwa Msamaria. Alirudi akaanguka miguuni akamshukuru Bwana. Halafu angalia Yesu anamuuliza, kwani hamkuponywa nyote 10? Wale 9 wako wapi? Kwa hivyo utagundua kwamba Yesu alitazamia warudi wote wakashukuru. Lakini wale wengine hawakuona umuhimu, kama kupona tushapona, kupata tushapata, twarudi nini kwa Yesu, tufanye nini? Twende zetu. Yule mmoja akasema, hapana, mimi nilikuwa na ukoma, na mimi kama si Yesu nisingetembea hivi, nisingekuwa na vidole. Narudi jamani, nikamwambia nashukuru. Maandiko anasema kwamba Yesu alipoona wale wengine wameenda, amerudi peke yake, akamwambia imani yako imekuokoa. Kwa hivyo ina maana pale mwanzo aliponywa, lakini pili ameokolewa na mtego. Kwa hivyo kama kulikuwa kuna mtego umewekwa kwa ajili yake, unasetena kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ameepushwa na ule mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuepusha akikuona una moyo wa kumshukuru. Lakini kama hauna moyo wa kushukuru, ndio unaweza kukuta kwamba uliomba umetendewa na sasa umeingia kwenye janga lingine, kwa sababu haukuwa na moyo wa kurudi kwake ukamshukuru Bwana. Mungu akikutendea hata kama ni kidogo, rudi ukamwambia asante. Kwa sababu kule kumshukuru kunamtia moyo, kunamfanya anajisikia vizuri, kunamfanya anasikia kwamba kumbe kazi yangu niliyotenda imeonekana. Yaani wewe umetendewa watu hawajui, haujatendewa hawajui. Zaidi sana hata ukiwa haujatendewa, yani unang'ang'ana unang'ang'ana, ukitendewa hata hautaki hata kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utakuta watu wanaenda sana kwa watumishi wa Mungu kwa sababu wana mahitaji. Siku wakitendewa hawarudi kwa watumishi wa Mungu. Biblia inasema mshirikishe mkufunzi wako mema yote. Ina maana mabaya yajue, mema yajue. Unataka kazi ajue, aombe. Ukipata umepata mshahara ajue.
Amen.
Lakini watumishi wa Mungu wanajua ile kwamba umefutwa kazi, ile kwamba ameomba kazi imepatikana na walipwa mshahara, haujui, hawajui na hawaambiwi. Maana wakijua, pastor sasa atataka fungu la kumi, sina haja fungu la kumi lako. Hata bila hiyo Bwana anaagiza, maana alisema msiponiimbia nitaamuru hayo mawe yaimbe. Kwa hivyo Mungu anaweza tumia mtu yoyote na mtumishi wake akaishi maisha mazuri hata bila wewe. Lakini ni muhimu ukirudi ukishukuru, unajipeana nafasi wewe mwenyewe ya kutendewa jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio yule mwingine akaimba sema nimekuja kusema asante. Kwa nini anasema amekuja kusema asante? Anayekuja si maana ameshukuru, ametendewa. Mshukuru Mungu. Mimi hata havijajulikana. Sawa. Visijulikane na kikiumana, pambana navyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho tuombe. Nafunga na sadaka moja na dheri. Nimezungumzia sadaka tano peke yake, ziko nyingi sana. Usije ukatoa sadaka nadhiri ukangoja Bwana atanibariki na ngoja magari maana nimetoa sadaka nadhiri. We Ya nadhiri ni hii. Kazi ya nadhiri ukiweka nadhiri, usipoiondoa nadhiri hukuletea madhara. Unaona hiyo tatizo? Kwa wale ambao wenye tabia kuweka manadhiri na wasitimize, nadhiri inaweza kukuingiza kwenye shida sasa hivi, na unapoitoa unajifungua. Hiyo Mhubiri 5:4-6, situsome hapo alafu tufunge na hapo. Mhubiri 5:4-6, tusome tu hapo tufunge na hapo. Nadhiri unapoweka na usiondoe inakuletea madhara, na nina uhakika kabisa kuna watu wengine hapo wanaumizwa na nadhiri, maana ni warahisi wakiingia kwenye shida washatamka, halafu ni wagumu wa kuondoa wakati wametoka kwenye shida. Soma,
Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 4 hadi wa 6 nitasoma. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
parudie rudie hapo. Sikiza, usije ukasema mimi haya pastor amesema ni mpumbavu. Ni Biblia, si mimi. Ndio maana sisome mimi, usije ukasema pastor amesema mimi ni mpumbavu. Pasome pastor.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Kwa kuwa huyo Bwana hawi radhi na wapumbavu.
Basi
Mpumbavu ni mtu ambaye anajua cha kufanya na hafanyi. Anajua kabisa mimi ndiye nadhiri na niondoe na haondoi. Huyo ndo anaitwa mpumbavu. Anajua kabisa mimi nalitamka na nikaongea na Bwana akafanya, na inatakiwa nifanye na sifanye, inatakiwa niondoe na siondoe. Sasa haondoi, ndio anaitwa mpumbavu, maana anajua vya kufanya na hafanyi. Mjinga ni mtu ambaye hajui chochote kabisa. Kwa hivyo yeye hana ufahamu. Wajinga wana heri kidogo kuliko wapumbavu, maana wanajua na hawafanyi. Endelea.
Amen. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Anasema basi kama umeiweka, kaiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Endelea.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Ni afadhali ubaki navyo mwenyewe, si ndio? Usinene chochote, usiweke nadhiri alafu kama hutaiondoa. Ni afadhali usiweke kabisa kuliko uweke alafu usiondoe. Ndio inasema eh?
Mstari wa 6, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako,
Anasema usikiache kinywa chako kikakukosesha, inamaanisha mwili wako, inamaanisha afya yako ikaanza kuharibiwa. Ehe.
wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa,
Anasema ukinena, ukiweka nadhiri, usifikiri unaweka peke yako, kuna malaika anakusikiza. Kwa hiyo usije ukasema mbele ya huyo malaika nilipitiliwa mimi nikajikuta nimeporomosha tu maneno eh.
kwani Mungu akukasirikie sauti yako
Anasema kwa nini sasa Mungu sahihi aanze kukasirikia? Unapoomba hataki kukusikia, sauti yako hataki kusikia, kwa sababu ulinena na ufanye eh?
na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Anasema si hivyo tu, ataingia hata kule kazini kwako aharibu, aingie kwenye biashara yako akorofishe, kwa sababu ulinena na akafanya halafu hakutimiza.
Yes.
Nyosheni mkono nyinyi mlioweka nadhiri. Nyosha mkono toto, usiwe na wasiwasi. Leo nitaomba usamehewe kwa sababu umejifunga. Oh, nyosha mkono kama uliweka nadhiri, nyosha. Mbona hutaki kunyosha? Kuna ofa ya kusamehewa. Nyosha mkono kama unajua uliweka nadhiri, nyosha mkono.
Amen.
Nataka mikono yote na hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sasa sikizeni, ofa ni hii. Kila mmoja akaangalia ni kitu gani alichonena na akakitimize. Hakuna msamaha wa nadhiri. Hakuna msamaha kwenye nadhiri. Hakuna vile naweza mbembeleza Mungu akusamehe na maneno yako ulinena mwenyewe.
Yes.
Katimize, kaweke agano, mwambie sasa sina pesa, sasa nifungulie njia, maana nitatimiza hiyo nadhiri ambayo niliiweka. Hakuna msamaha mbele za malaika.
Amen.
Ndio maana anasema jitunzeni katika kitabu cha Kutoka 23:20, anasema mjitunze mbele yake huyo malaika, maana hata wasamehe Usitimize nadhiri nyumbani kwako. Sema amen.
Amen.
Kubaliana na mimi. Kama ulisema mimi Bwana nitachinja mbuzi, chukua mbuzi mlete madhabahuni. Biblia inasema katika Zaburi, nitaingia nyumbani mwako, nitazitimiza nadhiri zangu katika madhabahuni kwako. Nadhiri inaishia madhabahuni, si kuchinja nyama watu wale kule nyumbani. Kama kuna mtu anasema aliondoa nadhiri yake kwa kuchinja nyama ama kuchinja mbuzi, kwa sababu alisema hebu mimi nitachinja mbuzi, na kweli akaita watu akachinja mbuzi, watu wakala. Nataka nikuonyeshe kwamba aliyekutendea ule muujiza ni hao uliowaita waliokula nyama ama ni Mungu? Na kama ni Mungu, mbona watu waje wale? Mungu amekula nini?
Yes.
Aliyekutimizia nadhiri inaondoka madhabahuni. Kama ulichinja nyama, ngoja nikwambie, bado wewe unahesabika hujaondoa nadhiri. Mimi mwenyewe nina ushuhuda, niliwekewa nadhiri na mama yangu na akafa akaenda, ikawa haijaondolewa. Wakati nimeolewa ni mjamzito, wakawa na maswali, nasema inawezekana nadhiri kamshika, wacha tumuondolee. Wakatafuta mbuzi waondolee mdomo wa mama, wakachinja na tukala nyama, ni ukweli. Lakini ngoja nikwambie, tulipokuwa hatujahamia kule Takae kule church, tuko Casanova, Roho Mungu alishuka kwenye madhabahu. Hata mimi nilishangaa. Roho Mungu alishuka akanena akasema, huyo mtumishi wangu ninayemtumia Pastor Harriet aliwekewa nadhiri na mama yake, na hao watu wa nyumbani kwao waliondoa nadhiri kwa kuchinja nyama watu wakala. Lakini nataka umwambie nadhiri haikuondoka. Nadhiri inaondolewa madhabahuni.
Amen.
Atafute mbuzi amlete kwenye madhabahu aombewe, ndio nadhiri itakuwa imeondoka, la sivyo itamtesa hata kama ni mtumishi wangu.
Amen.
Sasa kama mimi kama ni mtumishi wa Mungu nasimama mbele za Bwana nikimwomba ananisikia, na bado alisema hakuna msamaha kwenye nadhiri.
Amen.
Wale wanataka usamehewe. Na hizo nadhiri ndo zinafunga. Nadhiri inaweza kusababisha ikafunga tumbo uzazi. Nadhiri inaweza kusababisha wewe ukawa hutapata mafanikio, ama ukawa unapata pesa zinaenda hujui zinaenda wapi. Nadhiri inaweza sababisha magonjwa, nadhiri inaweza sababisha kifo, nadhiri inaweza sababisha vitu vyote vibaya vibaya. Nadhiri inaweza sababisha ufukara, umasikini, ukosefu wa kazi, kwa sababu uliweka na hukuondoa. Nadhiri inaweza ikatesa jamii yako, kwa sababu ulitamka ukanena na Mungu akaanza kupiga kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakikisha kama uliweka nadhiri, hiyo nadhiri jipange sahi mapema mapema. Maana kitu kingine ambacho kinazuia maombi ni hiyo, umeenda mbele za Bwana Mungu anakutazama, kuna nadhiri na ufanyi, maombi yake yanakuwa yameblokiwa, yaani hayapenyi. Umejibloki mwenyewe kwa hiyo nadhiri. Mungu akinisaidia kule kwengine nitakuja kukufundisha zile sadaka zingine na kazi yake. Lakini leo nimefundisha sadaka ngapi? Tano. Ni tano.
Yes.
Kazi zake. Usije ukachanganya useme nimetoa nadhiri, nataka Mungu anibariki. Nadhiri we ya kuondolea zile mashida shida hizo vitu vingine haibariki. Inakufanya uwe na amani, mambo yako yawe sawa kama ushaondoa. Kwa hivyo sasa jipange kuondoa nadhiri. Ulisema kwamba nitatoa kuku, mchukue hiyo kuku mlete madhabahuni, itakuwa imeondoka. Ulisema ni ng'ombe ndio nitachinja, ng'ombe haichinjwi. Na kama umependa sana watu wale nyama, tafuta ng'ombe mbili. Hiyo ya Bwana ulionena mbele za Bwana ilete huko kwengine, itakuwa ni urembo wako huko. Ukitaka kuchinja hutachinja shauri yako, lakini utakuwa umeondoa mbele za Bwana. Nikutoa mfano wa mwisho ili usimame nikuombee.
Amen.
Kuna mwingine naona mkono hapo, kuna mtu ananyosha mkono. Kuna pastor bishop kabisa, mtoto wake alipata ajali na akaenda akalazwa hospitali, akawa yuwafa, akaomba, akaeka nadhiri, Bwana hata ukimponya akiinuka pale kwa kitanda yule akiwa sawa, basi mimi Bwana nitachinja ng'ombe. Na Mungu akafanya juu chini. Alafu ngoja nikwambie, kama kuna ombi ambalo linajibiwa haraka ni la nadhiri. Yaani Mungu hufanya tu makusudi ili akuangalie na wewe kule kunena kwako. Sasa akanena, Mungu akajibu yule mtoto, yule kijana wake akapona. Alipopona akakusanya wachungaji, mareverend, maana hiyo sherehe ilikuwa mareverend na mabishop na mapasta ndio walikuwa. Wakaja wakakula ng'ombe, maini, wakala kila kitu wakala. Baada ya wiki moja yule mtoto akaenda akagongwa na gari tena. Akaenda kumlilia Bwana, kwani imekuwaje Bwana, mimi hata juzi tayari sherehe niliahidi na wewe ukafanya. Akasema wewe uliahidi nadhiri na hujaiondoa, ndio maana kumeteleza. Bwana, juzi tayari ng'ombe, hata ni wiki moja. Akasema wewe uliita mapasta wa kule ng'ombe, hukuondoa nadhiri. Mimi ndimi nilimponya, si hao wachungaji. Mimi Bwana ndo nimemponya mtoto wako, si Ukala nyama, ulikupaswa uchukue ng'ombe ilete madhabahuni, aombewe mtoto wako, ndio nadhiri itakuwa imeondoka. Kwa hivyo Bwana alifanyaje? Sema katafute ng'ombe nyingine, ndio nimuinue mahali yuko. Ibidi akatafute ng'ombe nyingine aje aombewe kwa madhabahu, ndio mtoto akapata kupona tena kwa mara ya pili, ajali ya pili. Kuna mtu ana swali? Ongea. Nakwambia leo ni siku, leo nilikuwa nafundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi niko na swali mchungaji. Nataka kujua hiyo ilikuwa ni nadhiri ama ilikuwa ni Mungu. Maana wakati tulikuwa Casanova, mchungaji yule mtumishi alisema wakati wa kujenga tuende tuulize Mungu na Mungu akupatie kila ambacho utatoa. Mimi nikauliza Mungu, Mungu akaniambia nipeane shilingi 5,000. Hapo hapo kabla sijatoa hiyo 5,000 nikapata safari ya kwenda Kisumu na nikaenda moja kwa moja, sikurudi, nikatoa. Je, hii ilikuwa ni nadhiri ama nataka kuelewa?
Sasa ilikuwa ni pesa ya kujenga, alafu ukaamua uulize Mungu kama ni pesa. Si ulikuwa unauliza kama ni pesa ngapi nitatoa, na Mungu akakwambia.
Nilikuwa nauliza. Ndio. Akaniambia
Baada ya kuambia, na wewe uliweka ahadi, ulienda ukaweka ahadi huko kwa ofisi kwamba nitatoa.
nini. Sasa Mungu vile aliniambia, nikaweka ahadi ya kwamba Mungu ashaninenea, ashaongea chenye anataka.
Sasa si Mungu alikunenea, labda ulienda kwa mtumishi ukasema niandike nitatoa kitu fulani.
Hapo ndio sikumbuki nilienda nikaandikisha ama nini.
Maana mimi nakumbuka ile ya kujenga tulikuwa tukiambiwa kama utatoa 20,000 ni 100,000, uende ofisini uandike. Sasa ukiandika si umejifunga mwenyewe hapo. Hiyo ni ahadi, maana kitabu kinasema utatoa 5,000.
Ndio.
Vizuri ni ulipe.
Amen. Amen.
Sasa kwa sababu wewe hauko kule, sisi tunaamini ya kwamba ikifika imefika kwa Bwana. Si lazima kufike kule, bora tu imefika kwenye nyumba ya Bwana ifanye kazi ambayo bora tu Mungu aione kwamba hiyo ilikuwa ni ya ujenzi.
Amen.
Hata kama hauko tena, bado inaweza jenga mahali penye upo sahihi.
Amen.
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 Kuna mwingine ana swali? Kama hakuna basi haya. Wakati akiuliza swali simama kabisa, simama kwa miguu yako. Unaruhusiwa kuuliza swali kwa sababu Mungu amenipa hili fundisho kwa sababu ameona kuna watu wamejifunga na wanateseka, hawajui wanateswa na nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyofundisha pasta nilikuwa niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliweka nadhiri kitambo, hata kabla nilikuwa sijaolewa, na nilikuwa nikifuatwa na mapepo yakija yakinikunywa damu. Nikiamka asubuhi, basi huwa niko mweupe. Mimi mwenyewe nilizaliwa nikiwa ni mweupe tayari, lakini sasa yananizidisha kabisa mpaka mtu akiniona hivi anaona kama huyu mtu anaenda kukufa. Sasa nikaweka nadhiri, lakini ile nadhiri nikaiweka ya kwamba, maana mimi nilikuwa napelekwa kwa waganga, nikaamua nikaweka nadhiri mwenyewe, nikasema huo ugonjwa ukiniondokea mimi ikiniondokea kwa mganga nitaenda kuondoa hiyo nadhiri kwa waganga, na nikipona kwa Yesu mimi nitaondoa nadhiri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi huko kwetu kulikuja crusade kutoka Malindi, ikaja huko nyumbani. Sasa mimi nikaenda kwa hiyo crusade, vile watu wanaitwa, nikawa wa kwanza kutoka. Na nilivyoondoka mahali pale kuenda nyumbani, nikatakasika na nikapona, yale mapepo yakawa hayanifuati tena. Sasa ile nadhiri yangu nikaita watu kutoka kanisani, wakakesha pale, tukachinja, tukakula.
Kala mkashiba.
Tukala. Kwa sababu yale mapepo yalikuwa hanifuati na sasa zile shida ilikuwa sizioni tena. Lakini badala ya pale sasa shida zikaanza kunifuatafuata, si zile tena, lakini likitoka hili liko hili, likitoka hili lina, yani mpaka sasa.
Lakini nyingine.
Sasa ndio nilikuwa swali langu linauliza, kwa sababu mimi nilitoka kule na si madhabahu yapo kila mahali. Je, naweza ile kama vile ulivyonifundisha nikafuatia nikaja hapa ama nirudi kule?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni swali ameuliza mpaka aende kule, maana yeye alita watu wakaja wakala, alisema kwamba mimi nitaondoa sherehe, na kweli aliondoa, lakini shida zimemwondokea.
Nzuri, lakini zimezaa kwa njia nyingine, kwa sababu ile nadhiri haikutakiwa iondoe kule, ilitakiwa ende madhabahuni. Sasa kwa sababu haupo na uliongea hiyo kitambo sana, hata inawezekana pale mahali umeongea hata sivyo palivyo sahihi. Ninachoamini kwamba nadhiri anayeondoa ni Mungu kupitia madhabahuni. Madamu wewe uko hapa na hapa, wewe kama mshirika na hapa ndo madhabahuni kwako, unapaswa kuiondoa hapa,
Amen.
kwa sababu ukienda huko anayefuatwa hakuna Mungu mwingine. Si kwamba hapa kuna Mungu mwingine, kule kuna Mungu mwingine. Anayeondoa ni yule Mungu yule yule uliyemwekea hiyo nadhiri. Na cha ajabu ni kwamba uliweka huko, lakini leo Mungu amekuja kukukumbusha hapa na neno lake. Kwa hivyo unapaswa uiondoe.
Asante.
Kuna mwingine ana swali? Kuna mtu ana swali kule? Haya, naruhusu. Leo ni siku ya pekee jameni, watu ndio wapone, kwa sababu nimegundua kuna watu wanateseka. Songea hapa karibu, songea hapa karibu.
Kwa mfano, nimefuga wanyama, sasa nikaahidi Mungu kumwambia hawa wanyama ikifika Disemba kama watakuwa wamezaa vizuri nitakutolea mbuzi wawili. Alafu iende kabla haijafika Disemba wale mbuzi wale, kama kwa mfano ni mbuzi ipatikane na magonjwa mpaka wale wanyama wakufe.
Wakufe.
Sasa alafu nimemwahidi Mungu kwamba ikifika Disemba nitakutolea mbuzi wawili. Je, pale nitoe au inakuwaje?
Na kama ni kukufa, wamekufa wote ama wamekufa wengine wamesalia?
Yaani wamekufa karibu wote.
Karibu, ninakuuliza swali, wote ama wamebaki?
Wote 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 wote.
Wote wamekufa. Kwa hivyo hakuna chochote pale kilichosalia. Haya, kitu kimoja kingine ni hiki. Kuna wakati mwingine unaweza ongea ukaweka nadhiri, na ile nadhiri unangoja Mungu afanye ndio utimize, lakini kuna wakati mwingine unaweza ongea kitu nadhiri, ukaweka nadhiri na ukaitimiza kabla ya Mungu kufanya. Hiyo ni kama sijui kunaitwaje, kumkopesha Mungu. Biblia inasema kwamba Ayubu ni Ayubu anayemkopesha Mungu, anafanyaje?
Amhurumiaye maskini,
Amhurumi, kunaitwaje Kiswahili?
amhurumiaye maskini kumkopesha Mungu
Amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa kazi yake njema.
kwa tendo njema.
Sasa kwa sababu hakuna cha kutoa hapo, hakuna hata mmoja, utatoa nini? Ina maana kama kutakuwa na mfugo ambao uko hapo na Bwana amesimama nao mpaka ifike hiyo, natakana ufanye. Lakini kama hakuna, ni kitu gani chenye utatoa? Maana hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ile kwamba Bwana atawalinda mpaka Disemba, si lazima Disemba.
Hapo ndo kulikuwa na tatizo.
Sema
Hapo ndo kulikuwa na tatizo.
hapo ndo kulikuwa na tatizo.
Hapo kwa kungoja mpaka Disemba.
Kwa sababu yeye alingoja Disemba, shetani naye akajua kabisa, oh, huu Disemba atakuwa ngoja nimvamie hapa katikati. Ukiweka nadhiri, ukiona Mungu amefanya, fanya, si lazima ufikie hiyo wakati, kwa sababu shetani huwa na mitego. Si tumesoma pale katika kumshukuru Mungu, shetani huwa anakuepusha na mitego. Ukirudi kushukuru, anakuepusha na mitego. Sasa shetani anajua kabisa huyu ameweka Disemba ndio atakuwa kuna mambo mengi atafanyika, basi wacha nimvamie kabla.
Aya, kuna swali lingine. Kwa mfano mimi ni mwanafunzi, nauliza kwa niaba ya mtu. Kwa mfano mimi ni mwanafunzi, nimemwambia Mungu ya kwamba ukinifikishia grade, nikipata grade A plain, basi Mungu nitakutolea sadaka. Alafu ile grade A plain nikose kidogo nipate A minus.
Lakini si ni A. Wajua huko mwambia Mungu ulisema nikipata grade A nitakutolea, naye akaleta hiyo A lakini minus, si ndio? Lakini bado ni A. Kerengenze lugonalo.
Sawa, endelea.
Amen.
Wajua Mungu naye huwa na mitihani midogo midogo tu. Anakupa mtihani anaangalie. Kwani hata hiyo A wenzako wanakosa hata hiyo A, wanaangukia D huko. Wewe ushukuru Mungu amekupa A. Si rahisi kuipata hiyo. Mwingine anatamani hata hiyo D. Umeanguka na bado hiyo tena hauipati.
Naona kwa sasa tuachie hapo, sema amen. Ambao alikuwa simameni kwa miguu yako.
Amen.
Njoo hapa mbele wewe wa mwisho. Wa mwisho njoo hapa mbele. Simama kwa miguu yako. Simama, nitakuombea tu kwa sababu muda umeenda. Lakini nataka ujiandae, hili somo nitaliendeleza wiki ijayo. Wakati mmoja.
Mi na swali juu ya lile swali la Lili, ilikuwa ni langu, nikamwambia niulizie. The same same example, upate hao mbuzi umefuga, ukisema mwisho wa mwaka umtolee Mungu, uahidi mbuzi wawili. But wale mbuzi wanawiri vizuri, ikifika hiyo December waangamie wote mpaka wabaki wawili. Je, unafaa kutoa?
Watoa.
So hao waliosalia.
Mwingine aliomba akamwambia Bwana, ukinipatia mimi 1000 na kutolea tayari fungu la 10. Na kutolea fungu la 10. 1000 na kutolea. Akaenda kwa barabara akaokota 900. Alipookota 900 akamwambia tushukuru Bwana, lakini ile 100 ushajitwalia. Maana alisema nitakutolea fungu la 10, sasa hiyo 100 kwa sababu tayari ushakata huko kwa huko, mimi nilikuwa na uhitaji wa hii 100.
Umechukua tayari wewe. Ni sawa Bwana.
Ona wewe venye Mungu alimpa mtego, anataka 1000 ndio atoe 100 ya fungu la 10. Mungu akampa hiyo 900. Ina maana hata kwenye hiyo 900 kulikuwa kuna fungu la 10. Alikuwa ni atoe ngapi pale?
Yes. Design.
90.
Yes.
Yeye akasema Bwana amejitwalia, na hapo ndo alifeli. Amen. Najua kuna maswali mengi, tuachie hapo.
Amen.
Asante Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka tu utamke. Nataka utamke wewe ambao uliweka nadhiri, mwambie Bwana sasa naomba unitie nguvu ili niweze kuiondoa. Na kulingana na ile venye nimekufundisha, sadaka zote ambazo labda umekuwa ukipeana lakini hakuna neno unatamka, mwambie Bwana niko tayari. Hata kama usione kwamba ulipoteza, usione kwamba ulipoteza, hata kama ulipeana kama changizo, lakini mwambie Bwana kuanzia leo chochote ambacho nitakifanya nitaambatanisha na maombi, na kama itakuwa ni maombi naomba, lazima nitaambatisha na sadaka. Na Mungu ni mwaminifu. Nenda tu mbele za Bwana na ukaanze kutamka. Nenda